Alikufa ni mume wangu, but niliambiwa tu nikiwa kwa matanga, hata sikujua kama yeye ndio amekatakata. Wakaniambia tu wamemkata kwa kichwa na wamemkanyaga tumbo, anatabika damu, anakojoa damu. Nikakimbia nikaenda mpaka Cheptais, kalala na yeye, lakini akasema mimi niko naenda, lakini unilindie watoto vizuri. Nikamwambia bado uko unasema ukweli, unaniachia watoto? Akasema niko nakuachia, lakini ujipe moyo uwalinda hao watoto. Ameniacha na watoto watano. Naomba haki ikatendeke kwa sababu tulikuwa kwa nyanya, yani matanga ya nyanya, na tumepotesha tena mtu mwenye anastahili kulinda watoto wake.
Kweli sikio tulikuwa kwa matanga, na vile tulikuwa kwa matanga kweli, na hatukuamini kama watu siku hizi wanaenda kwa matanga, wanaenda kupigana ama wanaenda kuomboleza. Jambo yenye inauma wananchi kama mimi. Mtu anakuja kwa matanga na anakuja kuvuruga matanga baada ya kuja aliwaze watu, anakuja kutukana watu wezi, naye mwenyewe ni mwizi. Na ambapo mbele ya Mwenyezi Mungu huyu marehemu alikuwa kwa pikipiki. Alikuwa anaenda kwa pikipiki, amebebwa kwa pikipiki. Na vile watu walikuwa walimuona kwa pikipiki, walienda wakamtoa kwa pikipiki wakasema huyu ni mtoto wa mzee fulani. Tulishuhudia hata kama kufika hapa tutafika. Hii mambo Moses Masika Wetangula, chunga wananchi wako. Huyu mtu mwizi Waluke ananyanyasa watu wa Sirisia. Tunaomba sana haki ya hii family ipatikane. Na tunasema kama ikishindikana, kila matanga watu wavae helmet. Matanga gani watu wanakuja na manyundo, wanakuja manyundo na manjora? Kweli kweli ni matanga ama ni vita? Tunaomba Ruto, mali unasikia, au wakubwa wote wa county commission mnasikia, familia hii ipate haki. Wewe ndio kwa matanga na umuone na makisu na manjora, na serikali inaangalia tu. Ama mna mko nao pamoja. Tutaka tujue tupate ukweli.
Tumekuwa na kipindi kigumu sana kule nyumbani. Tulimpoteza mama yetu mkubwa ambaye alituacha na tulimzika siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumamosi hiyo tulikuwa na wageni wengi ambao walikuja to mourn with us. Na as usual, matanga iliendelea vizuri. But there was an unfortunate statement ambayo kidogo wakati mbunge alikuja aliomba nafasi apewe ili aende matanga mengine. I was the master of ceremony by that time. Na tulimpatia nafasi kama kiongozi wetu kutoka Sirisia as the area MP. But the utterances ambayo mheshimiwa aliongea utterances ambayo wafuasi wake wanaweza ichukulia kwa njia ya even revenge. So when he was given opportunity to speak and having the freedom of speaking, he spoke his words na tukamsikiza kama watu wa matanga. I'll divert from morning and he was there now to send his mambo zake. And one of the statements he made, alisema kwa hii familia ya Kutukhulu hawa watu wote ni wangu, isipokuwa mtu mmoja tu ndio si mtu wangu, na huyo ni Mandefu. Mandefu ni huyu. Na alinena mambo yake akamaliza. Of course he attacked us the MCS the way he has always been attacking us, but we kept cool. Na speech yake iliisha, everything was good. But when he was moving out now, akielekea sasa kwenda katika entrance hivyo, akienda anaambia watu wake, sasa huyu ndio mtoto Mandefu. So kwa hiyo harakati the wafuasi wake wakaanza kupiga mtoto wa Mandefu ambaye hakuingi mtu wa Waluke. So the boy was admitted and who is also in a very critical condition, ni mtoto Mandefu. Na yule ambaye alikuwa na yeye alipigwa ni our nephew, anatuita mjomba, mtoto wa huyu dada wa Mandefu. So kwa hiyo harakati hawa vijana wakampiga na he bleeded from inside, na leo ndio alikuwa afanyiwe operation ya kutoa damu ambayo ilikuwa imeganda kwa tumbo, but unfortunately kijana David Manyasi almaarufu anaitwa Boy ameaga dunia kutokana na kupigwa kwa wafuasi wa Waluke na Waluke himself. This one Waluke cannot run away from it. It's Waluke who has killed our son, and we are considering kama tutakubaliana na familia, tukitoa hii mwili hapa tunapeleka Waluke hivi kwake nyumbani. Kama alitaka akule huyu mkijana, we are taking the body there. Na tutapeleka kwake nyumbani. Akula, atafuna, amalize yeye.
Some of us who have reported so many times, and you media for the state you are aware. There's a time I called you nikamwambia maisha yetu iko hatarini. Mheshimiwa Waluke is fighting us left and right. All MCAs. Kama yeye ni mzuri, mbona MCAs wote wanaweza kuwaje wabaya? Mtiembu is bad. Mliona alipiga kijana ya Mtiembu driver, kakata kichwa. Sisi mambo ndio hayo. So we are calling for patience as investigations going on. But mimi nataka niambie hawa watu kufanya investigation wasiende mbali sana. The clips are there. Wale watu walipiga vijana wanajulikana, Opili from Kibindoi na huyu kijana anaitwa Benedict kutoka Lwandanyi. They are there. Known goons. Eh? Kijana anaitwa Maruti kutoka Namwela. Known goons. So nasikia wanaanza kuthreaten sisi, but Waluke should be told. Na nataka niambie waziri wa kitaifa Murkomen, ulisema mahali kwamba watu wasiendeke kwa matanga wakifanya vituko, na ulisema baada ya hiyo vituko ambayo ilifanyika kule Mumias, why are leaving Waluke? Waluke anajigamba hapa kwamba yeye ni mtu wa rais. Waluke never voted for president. He never voted for him.
Hakupiga kura.
Eh? Sasa asituambie kwamba sasa yeye anajua kwamba yeye ni mtu na mtu gani wa rais anafanya vitu vitendo kama hivi. Rais is not mtu wa vituko ya kuua watu. Mbona Waluke anakuja kuua na anaenda court free? Waluke, are being told, is above the law. But we are telling Murkomen, come and take your person here. Kuja peleka huyu mtu wa mahindi aende kabisa akiendanga. Aende akiendanga akanatua. Sirisia has become a Haiti. Badala ya kupeleka maaskari Haiti wakulete Sirisia. Hapo ndio Haiti iko Sirisia. Haiti iko Sirisia. People are killing people left and right. Na tunataka kuambia Murkomen, Waluke has recruited goons, militia. Wamekuwa wako na weapons. It is known, even hao maaskari wote wanajua. Ni hilo naogopa tu, wakisema na transfer hiyo, wakisema na transfer hiyo. Want even to tell the DCC, DCC is bipartisan. DCC wa Sirisia tunataka kumwambia, I called them. Nikwambia this is what Waluke is planning. But nothing they did. DCC wa Sirisia yeye ni mmoja wale watu wa mkono wa Waluke. And we can even confirm beyond reasonable doubt. When it was reported kwamba pesa imepotea Sirisia 35 million, badala DCC aiseme sasa how can we now investigate this, he goes to defend the member of parliament. What does that mean? DCC is on record telling MCAs are fighting Mheshimiwa. We have complained so many times. Huh? We have complained so many times. I have a case with Waluke here. Kotini. Inakuja wanasema tuende tumalisha outside court. Who is Waluke? Waluke alinipiga, mnajua. I have even the case number. He has been summoned to go to court. He has not gone. Huh? So hizi michezo ambazo zinafanywa, tunataka rais mwenyewe achukue huyu Waluke na Murkomen achukue huyu Waluke, because hawa watu wa chini ame intimidate all of them, and we can prove beyond reasonable doubt.
Ilikuwa tarehe 26. Mimi kama chairman wa ukoo nimekaribisha watu kwa boma, nikawaambia hatutaki farakas, hatutaki vitina. Lakini wakati Mheshimiwa Waluke alikuja karibu saa 9, saa 8, saa 9, akaomba anataka atoke. Mheshimiwa akamheshimu kama mheshimiwa mwenzake. Na wakati aliamka kuja kwa speech, aliposhika microphone, kitu ya kwanza anasema hii boma wananipenda, lakini huyu mtu mandefu na ndio mimi. Na wakati anaongea hivyo, watu wake walikuwa wamevaa muffins, masks, wanafunga mdomo yote, wanakuja round nyuma yangu. Mimi nikajaribu, nikaamua, nikaingia ndani. Na wakati mheshimiwa alimaliza speech, akatoa shilingi kipunde ya shilingi 100,000, akakuja direct pale mimi niko. Mimi nikatoka. Na hao watu wake wanasonga pale mimi niko. Na ilikuwa ni mpango wanimalize, walikuwa wametarget watu wanne. Rogers Wamukota, Pepela Mandevu, Mheshimiwa Tony, Justus Chuma na Sikuku Kutuhuru Bernard. Hawa ndio walikuwa wametarget kuwamaliza. Lakini wakati walifeli kupata hivyo, walitaka waende wasukume sanduku ya marehemu chini yaanguke, ndio mkutano ikwishe, na kukawa na resistance huko, ndio mambo ikaanzia hapo. Wakati mambo ikaanzia hapo, wakasukumana, mheshimiwa wakatoroka wakaenda. Lakini kufika tu juu kidogo, watoto wangu wanatoka na msichana wangu wanatoka nyumbani, wanakuja matanga. Kijana mmoja anaitwa Opili Obwana akasema mtoto ya Mandevu ndio huyo, na akamshika hadi discipline yeye. Kufika tu kidogo juu kusonga, wakasema ni mchomba yake ndio hiyo. Wakasema akatishika tena, akasukuma kwa hiyo wangwana, na ndio wakapika mtoto kiasi ya kufa. Na ndio sasa leo tuna mtoto hapa kwa mochari hapa, Ile Waluke mwenyewe ndiye alisema wa discipline. Na Waluke sio mwanzo hii, tumeanza na 2007. Alituma watu wakitaka kuniua wakati tulikuwa Lwandanyi. 2015 akatuma watu ndio wakanikatakata hivi. Nina ushahidi ya kutosha, Waluke ndiye anafanya hii mambo. Kwa sababu hata mtu ile alienda akamuuliza kama ndefu peke yake ndio kamshinda kuua. Mtu kidogo tu alimshinda kumuua, na mimi ni mtu wa Mungu. So Waluke ametuchosha. Waluke kama anataka constituency, wakatie constituency kutokea Malakisi arutu huko, arulu huko juu. Sisi tunataka constituency ya Lwandanyi. Kama serikali imetushinda, sisi tujiunge na Uganda tuishi kama hatuna mtu wa
Parting short, I want to call upon the human rights. As a family, we are not rich, but we need justice for this young boy. I want to see and focus to my president. Mr. President, ulifanya wema sana kusaidia huyu Waluke, lakini Waluke pale amefika si mtu wa kusaidiwa. Yeye ni jambazi sugu, Mr. President. Anakuharibia hapa chini. Tafadhali Mr. President, as a family we need justice for our people. Tunataka haki. Nataka niangalie DCI director from Nairobi, please. Come and help us. Waluke tunajua hiyo kesi yake ni mwizi. He has no moral authority to call other people thieves. Ni mwizi, ni mhalifu, ni muuaji. We can prove by the death of our son. Tafadhali njoo mumbebe. Tunaomba sana. Kama kuna mawakili ambao wanasaidia this family, because we know Waluke with money is CDF. This money of CDF. Hata nataka niungane na Raila sana. CDF itoka kwa bunge. Hii ndio pesa ambayo inaenda kumwaga kila department. So we are calling upon our security agencies. Please, can you go deeper for this investigation? Kama ni ushahidi huko wa kutosha. But tumeripoti mpaka tumechoka. Tumeripoti, tumeona sasa reporting is a cash cow for somebody. Wananchi wanataka serikali iko na mamlaka ya kulinda wananchi wao. They don't want to take law by their hands. Wanataka serikali walinde. But maajabu wanauliza hii serikali iko wapi? Because Waluke anajipiga kifua anasema hakuna serikali ambayo inaweza shika yeye. Hivyo ndio kifua ya Waluke anasema. And we have now witnessed it. Kwa sababu kama kesi ya kuchoma tractor pale na Mangofulo, Waluke was involved, hata akataka kuchoma gari ya polisi, hakufanyiwa chochote. Waluke alinipiga mimi, hakufanyiwa chochote. Waluke alipiga driver Mtiembo, hakufanyiwa chochote. Waluke alikata huyu, hakufanyiwa chochote. Alikata baba yake, sasa amekata mtoto, hajafanyiwa chochote. So tunataka kuomba DCI Nairobi, ODPP Nairobi, Rais mwenyewe na Murkomen, tafadhali kujeni mbebe huyu mtu wenu muende naye. Just come and pick him, go with him. Or we declare now Sirisia ni ile nchi haina serikali, watu wajilinde kivyao. Hapo ndio tumefikia. But we don't want to go there because we have a right as any other citizen for government to protect us.
Sana maneno yoyote. Na alikuwa anafanya kibarua kuchoma choma vitu chuma. Ndio ananisaidia naenda sokoni nipatie papa. Sasa wakati nilikuwa kama tano tumekaa nasema walikuwa wameoa watoto huko. Nikatoka mbio. Nikapata mtoto wangu amepika ameanguka. Ya ndugu yangu naye amepika ameanguka. Nikashindwa kufanya nitafanya namna gani baba. Na huyu mtoto alikuwa ananisaidia. Sasa nimeshindwa. Hana maneno yoyote. Aongeangi. Ninapata nakimbia mpaka hospitali, kufika hospitali nasema mama, mimi ameniua. Sipone tena. Kwani kazi nikasema acha nijaribu nipeleke Bungoma. Sasa nitoka kufika amekufa.
Unataka serikali ikusaidie aje?
Serikali nisaidie.
Haki itendeke.
Haki itendeke papa.